Na hujambo ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku International, na kusalimu mahali popote pale ulipo, we ambaye kwa muda huu tena upo nami, ukiwa nami katika kila hatua ambayo inayotoka. Ndugu msikilizaji, na kushukuru na kusalimu mahali popote pale ulipo, naamini ya kuwa kabisa umzima na umuheri. Na ndugu msikilizaji, nizidi kutoa sisitizo kwa wale ndugu zetu kwa kuweza kuzidi kutoa msaada kwa kuwasaidia ndugu zetu wanajeshi wazalendo ambao mimi nawaita wakombozi ambao wako huko kwenye uwanja wa vita unatulilia. Nimekujuza toka mwanzo, Radio Television Ngyoku ni radio ya wazalendo. Kwa hiyo hakuna nyingine ambao wanaweza wakaililia tofauti na Ngyoku. Wewe mwenyewe unashuhudia misaada ambayo inatoka maeneo mbalimbali ambayo wazalendo wanaipokea kupitia Radio Television Ngyoku International. Na ndugu msikilizaji, usisite kutuma mchango wako endapo utakuwa na mchango wote ule, usiubakiane mfukoni, maana wenda unaweza ukautumia pasipo kujua. Kwa hiyo yoyote ile ulio nayo usidharau, 500, sijui ngapi, yoyote ile ambayo ulio nayo, sijui 10,000, 20,000, yote ile usidharau, unaweza ukaituma nambari hiyo hapo chini, pamoja na wazalendo tutashinda. Tuma msaada wako hapo chini, itawasaidia, maana wanatulilia sana, wanasema wanakosa hizi wanaita hema, mabashi, mvua inanyesha inawapiga vibaya huko vitani. Na mimi ni wako Zakai Chubaka Pascal, au niite sauti ya mzalendo. Na kwa muda huu ndugu msikilizaji, na katika niliyokuandalia ni kwamba kiongozi aliyeongoza kundi cha wanamgambo waasi wa Twirwaneho na Ngumino ambaye aliongoza kikundi hicho baada ya kifo chake Kanali Muhasi Michel Lukundo Makanika ambaye alikiongoza kikosi hicho takriban kwa miaka 7 na kuweza kufariki kwa mwezi uliopita, na sasa akaweza kukiongoza kikosi hicho yeye Kanali Charles Sematama. Sasa naye kumeripotiwa kifo chake kimeweza kufanyika tangu juzi baada ya majeraha aliyopata kwenye uwanja wa mapigano huko Minembwe katika mapambano na makabiliano yaliyofanyika huko Mikenge kati ya hao wa Twirwaneho dhidi ya wapiganaji wazalendo wanaosapoti nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kanali huyo Charles Sematama ndiye aliongoza kikundi cha Twirwaneho na Ngumino baada ya kifo chake Kanali Muasi Michel Lukundo Makanika. Sasa kwa sasa ameweza kufariki na mazishi yake yatafanyika hapo Jumapili ya juma hii tunayo huko kwa ndugu zake ambao kwa sasa mwili wake wanauhifadhi. Habari hizi zimeweza kuthibitishwa naye kiongozi wa wazalendo Daniel Nabulizi ambaye ni kiongozi wa chama Union fait la Force ambaye nimezungumza naye hapo kabla dakika chache kabla sijapanda hewani, naye amenieleza akisema.
Yeye nani mwenzetu sema
Ye Charles Sematama.
alifariki pale ku terea Mikenge ya kwanza pale ku nyumba ya mzee mmoja hivi baba yake na Kaombe pale ndo kwenye kwa mandema yao ilikuwa.
Ndiyo. Sasa hivi ambaye amebaki na kikosi cha Twirwaneho ni nani baada ya kifo chake?
Kisha yeye kuko mwingine kijana wa Kalingi ndo mwenyewe anabakiana kile kikosi, kijana wa hapa pembeni ya Epe Kibali.
Ndiyo.
Huyo ni Daniel Nabulizi, kiongozi wa kikundi cha wazalendo ambao wanapigana huko Mikenge, ambaye nimezungumza naye hapo kabla sijapanda hewani. Na ndugu msikilizaji, kwa upande mwingine ni kwamba waasi wa M23 wameripotiwa kuteka mji wa Walikale, mji unaopatikana takriban kwenye kilomita 120 na mji wa Goma, ambao waasi hao wameweza kuteka tangu mwezi wa Januari. Mji huo wa Walikale ukiwa takriban kwenye kilomita 400 na mji wa Kisangani. Na ndugu msikilizaji, mwenzangu Emmanuel Makundi amekuandalia ripoti kamili.
Mji uliodhibitiwa na waasi hao ni ule wa Walikale. Wakazi kwenye eneo hilo wamethibitisha, ambapo wameongeza kuwa kulikuwa na makabiliano kwa saa kadhaa. Vyanzo vya kijeshi vimedai kuwa waasi hao walikuwa wakipambana na wanajeshi wa serikali pamoja na wanamgambo wanaoiunga mkono Kinshasa, hili likiwa shambulio la kushtukiza. Mji wa Walikale ambao uko katika eneo lenye utajiri mkubwa wa madini ndio mji wa mbali zaidi kuelekea magharibi ambao umechukuliwa na M23 tangu walipoanza uasi wao. Mji huo wenye takriban watu 15,000 upo umbali wa kilomita 125 kaskazini magharibi mwa mji wa Goma, mji ambao waasi hao waliuteka mwezi Januari, na sasa wanabaki kilomita 400 tu kufika mji wa nne kwa ukubwa wa Kisangani.
Nchi jirani na mataifa ya kigeni zimekuwa zikiongoza juhudi za kidiplomasia ili kusitisha kile ambacho kwa haraka kimekuwa mzozo mbaya zaidi wa kibinadamu tangu vita vya mwaka 1998 na 2003 ambavyo vilihusisha mataifa kadhaa ya ukanda ikiwemo Angola na Zimbabwe. Hatua ya waasi hawa kuchukua mji wa Walikale inachukuliwa na wadadisi wengi wa mambo kama kiburi kinachotokana na kuungwa mkono na Rwanda, waasi hawa wakipuuza wito wa kusitisha vita na kushiriki mazungumzo.
Na huyo ni mwenzangu Emmanuel Makundi kutoka huko Walikale ambaye amekuandalia ripoti kamili. Na ndugu msikilizaji, kwa upande mwingine, Umoja wa Mataifa nchini DRC umeweza kutangaza zaidi ya watu 100,000 ambao wamevuka katika eneo la Lubutu huko Manyema wakikimbia mapigano huko Walikale, Kivu Kaskazini, ambao kwa sasa imetekwa na hao waasi wa M23. Ndugu msikilizaji, huku mashirika ya madaktari wasio na mipaka MSF huko wilayani Walikale imeweza kupunguza baadhi ya shughuli zake ambazo zilizokuwa zikiendeshwa huko Walikale. Marco Donet ni mkuu wa shirika hilo la MSF kutoka Walikale. Tumezungumza naye hapo kabla, naye ametueleza akisema.
Et notre équipe est confinée jusqu'à ce que les conditions de sécurité soient suffisamment garanties pour reprendre les activités.
MSF imesalia katika eneo moja ikisubiri hali kuwa nzuri, lakini kwa sasa tunaendelea na shughuli ya kuwatibu watu waliojeruhiwa.
Où le personnel médical continue d'assister une soixantaine de patients. MSF rappelle à nouveau les belligérants à la protection de la mission médicale, des structures et du personnel de santé, ainsi que des organisations humanitaires.
Tunatoa wito wa kulindwa kwa vituo vya afya, wahudumu wa afya pamoja na mashirika ya kibinadamu.
Na huyo ni Marco Doneda, kiongozi mkuu wa shirika la MSF kutoka huko Walikale, ambaye tuliweza kuzungumza naye hapo kabla. Na mdogo msikilizaji, ripoti nyingine zinasema baada ya waasi hao wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kuteka mji wa kimikakati wa Walikale, sasa wanaelekea kwenye mji mkuu wa tatu wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mji wa Kisangani, ambako inasemekana sasa tayari ni hofu kwa raia wanaoishi kwenye mji wa Kisangani kutokana na vitisho ambavyo sasa M23 imeanza kuvitupilia kwa serikali ya huko Kisangani, ikisema kuwa ni takribani saa chache tayari watakuwa wamesha dhibiti mji huo wa Kisangani. Ripoti hizi zinawapa wakaazi shaka kutokana na barabara kuu inayotoka Walikale kuelekea Kisangani sasa ipo wazi na hakuna kizuizo chochote njiani, huku baadhi ya wanajeshi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wamojawapo wakikimbia maeneo yasiyojulikana, huku wapiganaji wa Zalendo wakiishiwa vifaa na ukosefu wa mahitaji nyingine ya kivita ambayo inasababisha wanajeshi wapiganaji wa Zalendo kuweza kukosa nguvu ya kukabiliana na waasi hao wa M23. Kama walivyosema, ni takribani saa chache zinazokuja hapo kabla watakuwa tayari wameshaingia kwenye mji wa Kisangani ambao ni mji wa tatu mkuu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu msikilizaji, habari hizi zimethibitishwa naye kiongozi ambaye ni meya wa huko Walikale ambaye anasema sasa ni hofu kwa raia wa Kisangani ambao kwa sasa wengi wao tayari wameshaanza kukimbia kutoka kwenye mji wa Kisangani na kuelekea kwenye maeneo kadhaa. Ndugu msikilizaji, kwa upande mwingine, mashirika yanayohusika na suala la usambazaji wa pesa kwenye mkoa wa Kivu Kaskazini na mkoa wa Kivu Kusini, hasa kwenye miji mikuu miwili, mji wa Goma na Bukavu, sasa zimefungwa huku raia wakilia kutokana na ukosefu wa baadhi ya chenchi ambazo wale walio na dola za Kimarekani kwa kuweza kuchenji kwa dola za Kikongomani sasa imekuwa vigumu kutokana na benki kuu kuweza kufungwa kwenye miji hiyo miwili, miji ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwenzangu Erli kutoka huko Goma amekuandalia ripoti kamili, ndugu msikilizaji.
Benki na taasisi zingine za kutoa huduma za fedha zimeendelea kufungwa katika miji ya Goma na Bukavu baada ya waasi wa M23 kuchukua maeneo zaidi katika majimbo ya Kivu Kusini na Kaskazini. Solange Kashere ni mmoja wa mawakala anayeshughulika na biashara ya kubadilisha fedha.
Hii siku kazi nakatala, kazi iko mubaya, maanake banki nafungiwa, Na banki yenyewe inasaidiaka watu kuretirer juu wapate madolari. Sasa banki hii haifonctionne jo maake kazi nakatala vraiment.
Uhaba wa dola za Marekani umechangia pia kupanda kwa bei za bidhaa mbalimbali, Kashere anaeleza tena.
Tuko tunakamata mafrancs ku wenzetu wa échangeur, zengine ziko zinatokea Rwanda, wanatuletea mafrancs huku. Mais dollar yayo nakosekana juu banki hazifonctionne.
Wakazi kama mchungaji kutoka Goma, David Bisimwa, anaeleza changamoto anayopitia.
Nilikuwa naenda kuretirer $50 na hii pesa kidogo nilikuwa naandaa kuuza chakula, lakini haienee sababu saa hizi unaretirer pesa $50 anakupa kutoa ya 27. Kama unaenda kutafuta dola kusudi uuze dola kusudi upate chakula, chakula ni dolari, bana kulomba to ya 30.
Wafanyabiashara nao wanasema idadi ya wateja inapungua kila siku, huku biashara kati ya DRC na nchi jirani zikiathirika. Wataalam wa uchumi wanaonya kuwa hali itaendelea kuwa hivi kwa kipindi kirefu.
Na huyo ni mwenzangu kutoka huko Goma ambaye aliweza kuandalia ripoti kamili na kuweza kututumia, ndugu msikilizaji. Na kwa upande mwingine, waasi wa M23 wameweza kutoa kauli yao baada ya kuteka mji wa kimikakati wa Walikale huku wakijipanga kuelekea huko Kisangani. Kauli yao imekuja siku chache kupita tangu kuhasirishwa kwa mazungumzo kati yao na serikali ya DRC pamoja na mkutano wa ana kwa ana kati ya Rais Felix Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame. Na ndugu msikilizaji, kwa kufikia hapa ndio ninatamatisha haya ambayo niliyokuandalia kwa asubuhi ya leo. Nikuombe uweze kuwa nasi katika kila hatua. Mimi ni wako Zakayo Chubaka Pascal. Usisahau kuweza kujiabone kwenye channel yetu ya YouTube, na wewe ambaye unatufuata kwa njia ya Instagram usikose kuweza kufollow, lakini pia na kwa wale ambao wanatufuata kwa njia ya X maarufu kama Twitter usikose kuweza kufollow. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami wako Zakayo Chubaka Pascal, au nite Profesa International. Kwa sasa nite sauti ya Mzalendo. Kufikia hapa ndio ninatamatisha, ndugu msikilizaji.